Tukiangazia masuala ya uogeleaji, Joe Andrew, Aman Ladak na Mikaela Savani walikuwa miongoni mwa washindi wa leo wa mashindano ya uogeleaji kwa chipukizi yaliyoandaliwa katika shule ya Sabis hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo yalikamilika leo yakiwavutia waogeleaji zaidi ya 300 kwenye shule 32 zilizoshiriki.
Ladak Amani alichukua muda wa dakika 3 sekunde 2.87 kumaliza wa kwanza mbele ya Kanya Muhoro na Bogani Waswa waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia katika mashindano ya mita 200 kwa wavulana walio kati ya miaka 14 na miaka 15 mtindo wa breaststroke.
I just had the distance events, which I think I performed well in. My coaches made us train like distance training, so we had that final push in us. So I think overall I performed well, and so did others from my team.
Kwenye mashindano ya chipukizi walio kati ya miaka 12 na miaka 13 mtindo huo huo, Andrew Ogola aliibuka mshindi mbele ya Yoshihiro Futaki aliyeibuka wa pili.
I improved in my time in most of the stuff and mostly reached position 1 in everything.
Mikaela Savani pia aliibuka mshindi baada ya kunyakua ushindi katika vitengo tofauti alizoshiriki.
I actually made a level one time and brought it to level 2, which was impressive for me. And I'm really hoping to win a medal in my 50 freestyle. I'll be really happy if I will win one.
Kwenye upande wa wavulana, shule ya uogeleaji ya Sea Horses ilitawala kwa medali 21, dhahabu 14, fedha 6 na shaba 1, huku Kenton ikitawala upande wa wanawake kwa medali 19.
Vile Waswahili wanasema gari lazima itoke kwa garage, isukumwe itoke kwa garage, iangaliwe shida yake ni nini, so it can move ahead. So now the vehicle is running, now we can move ahead.